Na mtazamaji, bila shaka ubuheri wa afya njema, ikiwa leo ni usiku wa Alhamisi, mimi ni Filipina Ndwata. Mtazamaji, niko tayari kukuangazia habari za kutwa nzima ya leo, na katika upande wa habari za michezo na burudani utakuwa naye Winga Teresa Witness Elano Singalawa. Mtazamaji, karibu. Shirika la kutetea haki za binadamu la Amnesty International limesema watu 16 wameuawa katika maandamano yaliyofanyika siku ya jana mjini Nairobi ya kuipinga serikali yaliyofanyika katika maeneo mbalimbali kote nchini Kenya. Tupate taarifa zaidi.
Kwa mujibu wa shirika hilo, vifo vingi vimesababishwa na polisi, huku mkuu wa Amnesty International katika taifa hilo Irungu Houghton amesema takwimu zilizotolewa jana zimethibitishwa na Tume ya Haki za Binadamu ya Kenya KNCHR, ambayo awali iliripoti vifo vya watu 8. Habari zinasema polisi walitumia mabomu ya machozi na maji ya kuwasha kuwatawanya waandamanaji katika mji mkuu wa Nairobi. Maandamano hayo yamehusisha maelfu ya raia yakilenga kuadhimisha mwaka mmoja tangu alipofanyika maandamano ya kuupinga mswada wa ongezeko la kodi ambapo takriban watu 60 wameuawa. Lula Ali, Channel 10 Plus.
Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Lindi kimewapiga marufuku watiania wanaoambatana na wapambe wao wakati wa kuchukua fomu za kuwania nafasi mbalimbali za uongozi kupitia chama hicho ili kuepusha msongamano wakati wa zoezi hilo linalotarajiwa kuanza Juni 28 hadi Julai 2 mwaka huu. Tupate undani wa taarifa hii.
Katibu wa Siasa, Uenezi na Mafunzo mkoa wa Lindi, Patrick Magarinja, amesema wana CCM wanapaswa kujiepusha na tabia za kuwafuatafuata wagombea wanapokwenda kuchukua fomu za kugombea ili kuepusha ukiukwaji wa taratibu zilizowekwa na chama.
Kwa wale wanachama wa Chama cha Mapinduzi ambao wamekusudia kuwania nafasi mbalimbali za uongozi, iwe udiwani au ubunge, wanapaswa kufika katika ofisi za CCM siku ya tarehe 28 mwezi wa 6 kuanzia saa 2 asubuhi kwa lengo la kuchukua fomu pasipo kuambatana na wapambe au watu wowote. Na atakaye subutu kuambatana na grupu la wapambe au kundi la wanachama wa Chama cha Mapinduzi kwa minajili ya kusema kwamba wanamsindikiza, itakuwa amefanya kampeni kabla ya wakati. Kwamba mtu anaweza akaenda akachukua fomu, waandishi wa habari wakampiga picha kwamba fulani amechukua fomu, sio jambo baya.
Aidha, Magarinja akaeleza mchakato mzima wa uchukuaji fomu kwa watiania ndani ya chama hicho, huku akiwataka watiania hao kuhakikisha wanafika kwa wakati uliopangwa ili kuepusha malalamiko.
Gharama halisi za kuchukua fomu hii ya uongozi katika ngazi ya udiwani itakuwa ni shilingi 50,000 na sio vinginevyo. Kwa ngazi ya udiwani anapaswa kwenda kwenye ofisi ya CCM ya kata akiwa na fedha yake ya halali shilingi 50,000, atatoa na kukabidhiwa fomu hii. Lakini pia kwa wale ambao wanakusudia kugombea ubunge katika jimbo husika, ataenda na fedha kiasi cha shilingi 500,000, atakabidhiwa fomu hii na sio zaidi ya hapo.
Aidha, amewataka wanachama wa chama hicho kutumia lugha za staha katika kipindi chote na kusisitiza kuwa kiongozi bora ni yule anayetoka kwa Mungu.
Waepuke kutumia lugha zisizo na staa, lakini pia kutumia lugha za kuchafuana. Tunatambua kwamba uongozi unatoka kwa Mwenyezi Mungu. Nitoe rai kwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi, katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi mkuu, wanapaswa kuwa watulivu na kuzingatia kanuni zetu za usalama na maadili.
Ahmad Nandonde, Channel 10.
Jukwaa la mashirika yasiyo ya kiserikali NGO limefanyika mjini Tabora, huku serikali ikitoa wito kwa mashirika hayo kutojihusisha na masuala ya kisiasa na kiwanaharakati, hususan kwa yale yatakayopata vibali vya kutoa elimu ya mpiga kura wakati huu wa kuelekea uchaguzi mkuu. Mwanahabari wetu Pendo Salu ametuandalia taarifa hii.
Akizungumza wakati akifungua jukwaa hilo kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Tabora, katibu tawala msaidizi mipango na uratibu mkoa wa Tabora, Santerabi Sangenoi, amesema serikali inatambua kazi kubwa zinazofanywa na mashirika yasiyo ya kiserikali, hivyo wanapaswa kufanya kazi kwa kufuata taratibu na sheria ya kuanzishwa kwake.
Sheria ya mashirika yasiyo ya kiserikali inakataza mashirika kujihusisha na siasa.
Kwa baadhi ya mashirika ambayo yatapata vibali vya kutoa elimu ya mpiga kura, naelekeza ya kwamba shughuli hizo zifanywe kwa kuzingatia sheria, kanuni, taratibu na miongozo inayotolewa na Tume ya Uchaguzi, Tume ya Huru ya Uchaguzi. Aidha, sisi Watanzania tuna wajibu wa kushiriki katika uchaguzi mkuu ujao, kuchagua viongozi kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na nitoe rai ya kushiriki vyema katika uchaguzi huo ambao utafanyika Oktoba, na tuendelee kuilinda amani yetu.
Kwa upande wake, kaimu mwenyekiti wa Baraza la Mashirika Yasiyo ya Kiserikali na Kongo mkoa wa Tabora, Agneta John, ameyataka mashirika hayo kuzingatia maslahi ya taifa kwanza kutokana na shughuli wanazozifanya, kauli inayoungwa mkono na afisa maendeleo ya jamii mkoa wa Tabora, Monica Yesaya.
Wananchi kushiriki katika amani, NGOs kuwa mabalozi wa mshikamano na si uhasama, kuepusha kutumia mashirika kwa maslahi ya kisiasa na kupotosha. Tukumbuke kuwa Tanzania ni ya kwetu sote. Tusijaribu kuiharibu kwa kukosa uvumilivu au kutumia majukwaa ya kiraia kwa malengo binafsi au yasiyo ya kizalendo. Katika utekelezaji wa miradi inayofadhiliwa kutoka nje, ni wajibu wetu kuhakikisha kuwa masharti yote ya ufadhili yanaendana na sera na sheria za nchi.
Unatarajia mambo yatakayokuwa yanafanyika katika jamii zetu huko kwenye mashirika yenu yawe ni yale ambayo yanajenga jamii imara kwetu, ili kwamba tuweze kupata kizazi chetu ambacho kina maadili mema.
Kutoka Tabora, Pendo Salu, Channel 10.
Mawaziri wa ulinzi wa mataifa ya China, Iran na Urusi wanatarajiwa kukutana kwa ajili ya mazungumzo yanayohusu masuala ya ulinzi mapema Alhamisi katika mji wa Qingdao, China, siku kadhaa baada ya Iran na Israeli kusitisha mapigano. Waziri wa ulinzi wa China Dong Jun ameyataja mazungumzo hayo kuwa ni ya kukubaliana na dunia iliyo katika mparanganyiko na iliyokosa utulivu, huku akiwataka washirika wake kushirikiana na kuchukua hatua madhubuti zaidi ili kulinda mazingira yatakayoleta amani. Kwa upande wake, waziri wa ulinzi wa Urusi Andrei Belousov amekutana na Dong kando mwa mkutano rasmi na kupongeza ushirikiano kati ya China na Urusi na kusema ushirikiano wa nchi zao uko katika kiwango cha juu na utaendelea, ikiwa ni siku moja baada ya viongozi wa jumuiya ya kujihami ya NATO kumaliza mkutano wao huko Uholanzi, ambapo nchi wanachama zimekubaliana kuongeza bajeti ya ulinzi. Siku moja baada ya mkuu wa jeshi la polisi nchini Camillus Wambura kuzindua jengo la dawati la jinsia na watoto, baadhi ya wanaume wilayani Tarime mkoani Mara wamesema jengo hilo pia litatumika kusaidia kuondoa changamoto za ukatili wanazokutana nazo wanaume majumbani kutoka kwa wake zao. Musa Makale ametuandalia taarifa hii.
Ikiwa ni siku chache kuzinduliwa kwa jengo la dawati la jinsia na watoto wilayani Tarime mkoani Mara na mkuu wa jeshi la polisi nchini Camillus Wambura, wadau na wanaume wamepongeza hatua hiyo, huku wakiomba haki kutendeka katika jengo hilo na lisitumike pekee kutatua changamoto za watoto na akina mama, bali hata wanaume wanaokutana na maswaibu ya kuteswa na wenza wao wasikilizwe na haki itendeke.
Mimi ninachokiamini ni kwamba ni kweli kwamba wanawake na watoto wanapata shida, lakini mimi ninachokiamini ni kwamba kuna wanaume pia wanateseka sana. Hivyo wale wanaume wanaokuja mahali hapa kupewa huduma, tunaomba kwamba wapewe huduma kwa uweledi, ili kusudi na kesho waende watoe ushuhuda kwa watu wengine, wasijifiche manyumbani kwa ajili ya kuficha matatizo walionayo.
Wanaume tunanyanyasikaga, lakini wazee wanapendelea tu wanawake, lakini sasa sisi wanaume kuna wanaume tunapigwa ndani. Lakini sasa wachukulie sheria, sisi hatuna sehemu ya kwenda kulalamika. Sasa mimi nilikuwa naona serikali ingetupa nafasi na sisi tuje kulalamika na sisi hapo, ili angalau tusitendeo vitendo vya kikatili na sisi wanaume. Tunaumia sana. Sasa unateswa na unavumilia tu, nitaenda kushtaki wapi? Nabidi mimi nitulie hivyo vininyanyasike hivyo. Lakini mwanamke kimgusa tu tayari amesikilizwa na ameisha kubaliwa. Basi wewe ukaje mwanaume ukazoea kufanywa mengine.
Akilizindua jengo hili, mkuu wa polisi nchini Tanzania Aliwataka wanaume nao kuacha kuficha moyoni matukio wanayokutana nayo, bali wajitokeze kueleza changamoto wanazokutana nazo za kiunyanyasaji.
Tusikubali wala kuruhusu kuwa na jengo zuri, kutambua na kusema hapa kuwa
Tu kwamba ni chumba, lakini ni kimbilio. Ni hatua ya kwanza katika safari ya mwathirika kuelekea kupata uponyaji na haki.
wanaume nao wanapitia ukatili wa kimya kimya. Ninatoa wito kwa kila mmoja, mwanaume na mwanamke, kutambua kuwa jengo hili ni kwa ajili ya wote. Mwanaume naye ana haki ya kulindwa, kusikilizwa na kupewa heshima.
Musa Makali, Channel 10, Mara.
Mamlaka za afya za ukanda wa Gaza zimesema Wapalestina 35 wameuawa ukanda wa Gaza kutokana na mashambulizi yaliyofanywa na jeshi la Israeli na kuripotiwa katika maeneo mbalimbali ya ukanda wa Gaza. Mamlaka za afya za Gaza zimesema miongoni mwa waliouawa ni watu 9 wameuawa kwa mashambulizi ya anga katika shule inayohifadhi familia zisizo na makazi kwenye eneo la Sheikh Radwani. Shambulio jingine limewaua watu 8 karibu na mahema kwenye kambi moja mjini Khan Yunis na watu wengine kadhaa wakiuawa wakati wakisubiri msaada wa chakula kutoka katika malori ya Umoja wa Mataifa. Mashambulizi haya yametokea wakati wa suluhishi wakifanya juhudi za kuwasiliana na wawakilishi wa Israeli na kundi la Hamas ili kufufua majadiliano ya kusitisha mapigano kwa lengo la kuvimaliza vita hivyo. Katika hali isiyo ya kawaida, mabaki ya mwili wa ndugu Sadiki Robert Sanga aliyepotea tangu Machi mwaka huu 2025 yamepatikana katika msitu wa Sanganyama, kijiji cha Utengule, wilayani Kalambo, mkoani Rukwa. Taarifa hii inaangaziwa na mwandishi wetu.
Kupatikana kwa mabaki hayo kumesaidia kuondoa sintofahamu iliyokuwepo katika kijiji cha Utengule, wengine wakidai ametekwa na wasiojulikana, ambapo kamanda wa polisi mkoa wa Rukwa, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Shadrack Mabele Masija ameeleza kukamatwa kwa watu wawili kuhusiana na mauaji ya Sadiki Robert Sanga.
Polisi mkoa wa Rukwa tunawashikilia watu wawili kwa tuhuma za mauaji. Hao tunaoshikilia ni Edward Yohana ana miaka 30 na Shedrack Bernard ana miaka 27. Wote ni wakazi wa kijiji cha Utengule wilaya ya Kalambo. Hawa wanatuhumiwa kumuua Sadiki Robert Sanga mwenye umri wa miaka 52, naye ni mkazi wa Utengule huko wilaya ya Kalambo. Ni kwamba huyu Sadiki mwezi Machi mwaka huu aliripotiwa kupotea. Basi tarehe 20 mwezi wa 6 mwaka huu tulipata mabaki kwa maana ya fuvu la kichwa cha binadamu pamoja na mifupa, lakini kulikuwa na nguo ambayo ilitambuliwa na ndugu zake huyu Sadiki Robert Sanga kwamba ni nguo yake.
Chanzo cha mauaji hayo kimeelezwa kuwa ni wivu wa mapenzi, ambapo kamanda pia ametoa wito kwa jamii.
Katika upelelezi wetu tulibaini watu wawili ambao tumewakamata, inaonyesha wao ndio walioshiriki kumpiga na kisha akawa amefariki huyu bwana. Chanzo hasa ni wivu wa mapenzi. Inaelezwa kwamba huyu marehemu Sadiki alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na mke wa mmoja wa hawa watuhumiwa. Wananchi, tusichukulie sheria mkononi. Kama kuna jambo linatutatiza, basi tutumie njia ambazo ni za kisheria au kwa taratibu zilizowekwa.
Kutoka mkoani Rukwa, Wilbrod Sumia, Channel 10.
Naam, shukrani Wilbrod Sumia kwa taarifa hiyo. Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Tanga kimekemea viashiria vyovyote vya rushwa kwa watiania watakaogombea nafasi mbalimbali kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka huu, na kwamba wakibainika kutofuata kanuni na taratibu, jina la mgombea husika litaondolewa na kuwekwa la wale watakaofuata sheria na taratibu zilizopo. Raya Kipingu anaarifu taarifa hii.
Mwenyekiti wa CCM mkoa wa Tanga Rajabu Abdalla amesema chama hakitamwonea huruma yeyote atakayebainika kutoa au kupokea rushwa katika kuwania nafasi hizo.
Mtu akiona kwamba fedha yake ndio itampitisha, fedha sio sababu ya yeye kuwa mgombea wetu. Anaweza akatoa fedha akapata nafasi ya uongozi kwa sababu ya kuwashawishi watu. Tutakapobaini, chama hiki kitamkatalia mbali jina lake na kuwafuata na kuwapata wale ambao walifuata utaratibu wa chama chetu. Niwaombe viongozi na wale waliopewa dhamana ya kuchagua ama kuwapigia kura wale wanaotaka nafasi ya uwakilishi, nao wajiepushe pia na kupokea rushwa.
Katika hatua nyingine, pia mwenyekiti huyo amekagua maendeleo ya ukarabati wa jengo la ofisi ya Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Tanga.
Tumetumia gharama kubwa sana hapa. Lazima tuienzi miundombinu hii ambayo tuja kuiweka hapa, na tuliweka nia tukadhamiria kujenga nyumba 4 kwenye kila wilaya. Hatuna muda wa kumsubiri mtu. Tunahitaji watumishi wetu wa chama chetu pamoja na jumuiya zake wakae mahala pazuri.
Kutoka Tanga, Raya Kipingu, Channel 10.
Naam, shukrani Raya Kipingu kwa taarifa hiyo. Na mtazamaji, taarifa hiyo inatoa wasaa wa kuangazia habari za biashara. Tuende mapumziko mafupi, tukirejea utakuwa nami katika upande huo wa biashara. Mimi ni Filipina Ndwata na hii ni Channel 10 Plus habari.